Kwanza kabisa tunaona namna ambavyo dunia imeshtushwa na kile ambacho kimetokea. Dunia imeshtushwa kwa ujumla wake na watu wengi wameshangaa. Sasa unakaa unaangalia kama ambavyo umeongea kwamba kwanza kabisa kwamba huko kuna conspiracy theories, yani watu wengi wamekuwepo wanasema wengi kwamba hapana, hii sasa hivi sio. Sasa tunaangalia kwamba tukio limetokea katika mazingira gani. Isma akaelezea vizuri, Henry ameelezea vizuri sana namna rais anavyolindwa, na inabidi kufahamu Ikulu ni tofauti labda na kila sehemu ina protokoli yake. Akiwa rais ametoka kwenye vikao vya watu wengi, kuna protokoli yake. Rais akiwa anasafiri anaenda nje ya nchi, kuna protokoli yake. Rais akiwa anaenda kwenye vikao vikubwa, labda G20, labda wapi, kuna protokoli yake. Umeona ziara zile, ndio hiyo nimeisema nje ya nchi, kaja labda Tanzania, nchi zetu hizi ambazo tena ndo wenyewe wanaamini kwamba ulinzi wetu sisi si mkubwa kama ulivyo kwao, kuna protokoli yake, kuna kanuni zake. Sasa Ikulu tunajua kwa kawaida ndio eneo salama zaidi la rais, na ukiangalia ikulu ya White House yani ukiongelea ikulu ya White House, ukiongelea Kremlin, ukiongelea hata ikulu nyingine, ikulu kwa ujumla ni sehemu ambayo inakuwa ni salama sana kwa rais. Na kama ambavyo ndugu zangu wameongea, tunafahamu kwamba kuna zile security parameters, ambapo security parameters kwa kawaida za kumlinda rais zinakuwa ziko kama ambavyo wenzangu wamesema, zinakuwa ziko security I mean perimeters, zile zinakuwa security perimeters ama ziko tatu, na hizo zote tatu zinakuwa tunasema zina protocol zake, yani na wote, lakini wote wanafanya kazi in coordination kuhakikisha rais anakuwa salama. Unaanza nje kabisa, unakuja katikati, unakuja mpaka kufika kwenye layer ya mwisho, wale ambao wapo karibu kabisa na rais. Sasa unaangalia tukio lilivyoandaliwa, tunajua White House imekuwa karibu sana na waandishi wa habari kama hata wewe ulivyosema kwenye taarifa yako, kuna wale waandishi wa habari ambao wanaripoti kwa ikulu pale kabisa, na kitu ambacho kimekuwa ni kizuri sana. Wale ambao tunasema ndio wanakuwa wanajulikana kabisa, waandishi wa habari, cameraman wao, watu wa sound, inaweza ikawa vyombo vikubwa vyote, Al Jazeera, Fox News, na vyombo vingine tayari vinakuwa vimepewa access ya kuleta waandishi wao pale. Kwa hiyo sasa ni tukio ambalo lilikuwa la muhimu sana, na unaona namna ambavyo kwa nini pia tukio hilo, yani tukio yani ni what a coincidence kwamba tukio ambalo vyombo vya habari vipo ndio tukio ambalo hilo tukio linaenda kutokea. Kwa hiyo watu wanajiuliza hizi coincidence ama huu mwingiliano wa matukio namna ambavyo umetokea, nini kimelengwa? Ama kweli huyu muuaji aliingia tu from nowhere? Sasa unakuja unaangalia, ndo unaanza pale, kuna procedures mbalimbali watu wanaoingia pale, mpaka mwandishi anaruhusiwa kuingia pale Ikulu. Sio tu mtu anachukuliwa huko, sijui anatokea Mogadishu, asili yake haieleweki. Wale wa kila siku tunajua ambao tunajua pale wanakupo wameshafanyiwa security vetting, wamefanyiwa uhakiki ambao unakuwa ni mkubwa sana kuhakikisha kila mmoja pale wa wale waandishi anajulikana, anaangaliwa yeye, kizazi kinachomfuatia na kizazi kinachomfuatia, wote wanaangaliwa, je, walikuwa wako salama? Pakiwa tu pana ile incomplete pattern, hapo tayari inakuwa ni tatizo kwake. Sasa unaangalia huyu mtu ametokea wapi, kama ambavyo ndugu zangu pia wameuliza. Hilo ndo swali kubwa watu wanaojiuliza. Huwezi ukaingia ukaivuka perimeter ya kwanza ile ambayo ndio kama mwenyewe anavyosema Trump kwamba ile first layer of defense ndio huyu mtu alipotaka kuivuka akazuiliwa. Sasa unajua kabisa kwamba ni ngumu na hauwezi ukaruka kama anavyosema Sma, eti mtu hajapigwa risasi, hajafanya chochote, wakati wale ni watu ambao wana oda ya kuua. Hata hapa kwetu inajulikana kwamba wapo askari ambao ni jeshi wanakuwa nje wanalinda, na wale Huruhusiwi hata kusogea, wewe unashangaa shangaa tu Ikulu, unashangaa kufanya nini? Na ukishangaa hata kidogo utafatwa na wale wana, ndo kama anavyosema ndugu zangu, wana ile shoot to kill order, yani ipo kwamba ukiona uelewi unaruhusiwa kuua. Kwa hiyo sasa imefikirisha sana sasa, lakini kubwa zaidi linakuja kwamba ule mfanano wa matukio ama coincidence, kwamba tukio linatokea muda gani, naangalia limetokea kwa waandishi wa habari moja kwa moja, lazima habari itakuwa kubwa na itaenda pale pale, haiwezi kaachwa. Unakuja cha pili, unaangalia wakati haya mambo yanatokea, yanatokea muda gani? Yanatokea kipindi ambacho hali ya kisiasa nchini Marekani sio nzuri upande wa chama cha Republican na Donald Trump kwa ujumla wake. Unakuja unaangalia hali ya kiuchumi nchini Marekani sio nzuri kwa kutokana na vita vinavyoendelea vya Urusi, I mean vya Iran, ambavyo Marekani tunajua sasa hivi ameweka mzingiro ule. Unakuja kitu kingine unachoangalia, unaangalia pia hata hali tu watu wengi hawaridhishwi na namna vita vile vya Iran, yani kuanzia vita vya Iran, achana na hiyo aftermath, kuangalia uchumi kuyumba, I mean, uchumi kupata shida wa Marekani, mfumuko wa bei, lakini watu wanaanzia pale kwamba nchi ya Marekani yenyewe kama Donald Trump na sera zake wanaamini kwamba hakutakiwa kuishambulia nchi ya Iran, na wengi wamekuwa wanaponda hapo na wapinzani wake wa kisiasa wamekuwa wanaitumia hiyo. Sasa tukio kama hili unaona ni kama wengi ambao wanaamini katika conspiracy theory ama nadharia za njama wanaona kwamba hapana, hii ni njama imepangwa. Sasa hapo unakuja kwenye kitu ambacho kwenye tunakiita kama wengi wanaita kama political warfare. Political warfare tunasema ni kama mbinu vita za kisiasa ambavyo hii Warusi wenyewe wanaita kama aktivinye meropriatia. Aktivinye meropriatia Warusi wanaita hivyo, na hiyo ni ilianza kutumika na KGB kipindi hicho ambacho sasa hivi tunajua ni FSB, ambapo wao walikuwa wanamaanisha kwamba namna ya kuyahamasisha namna ya kuhamasisha mitazamo ya watu ama matukio makubwa ya kidunia katika mlengo ambao mamlaka zile za kiulinzi zinakuwa zinaona kwamba ni sawa. Sasa political warfare ina vitu vingi sana ama unaweza ukasema hizo active measures, yani ambayo ndio hiyo aktivinye meropriatia ziko nyingi sana. Kuna disinformation, kusambaza taarifa ambazo sio sahihi ili kuchanganya umma ama kumdanganya adui, lakini pia kuna kutumia watu wenye ushawishi hata wasanii kuweza kutangaza tu propaganda fulani malengo fulani. Kuna kutumia makundi mbalimbali lakini kuna zile tunaita kama psychological operation ama psyops na ambazo hizo nazo tunajua yani ni kama tunasema zinakopo zimetengenezwa kwa ajili ya kulenga kisaikolojia zaidi, hisia na motives ama malengo ya watu lakini pia kuna hizo kama tunaita MISO ama Military Information Support Operations na vitu vingine vingi. Kuna black propaganda, hivi vyote vinaangukia sasa kwenye hiyo ambayo tunaita kama political warfare. Ni dude kubwa sana, lakini katika hiyo political warfare ndo kuna hii ambayo tukio moja kubwa linaweza likaandaliwa, na hiyo inaitwa kama tactical diversion method, kuchepusha watu kutoka katika malengo fulani kwenda katika malengo hayo. Sasa wengi wanakaa wanajiuliza kwamba huyu ambaye kamlenga sasa hivi Donald Trump, cha kwanza kabisa watu wanachojiuliza kwamba zile tunasema ni suicide operation, yani mtu unavyoenda kufanya kile lile tukio unajua kabisa yani kwa namna yoyote lazima ufe. Nitatoa mfano mdogo. Kuna tukio liliwahi kutokea hapa Tanzania, lile la Hamza, yule kijana alienda akashambulia mapolisi. Unapofanya tukio kama lile, moja kwa moja usitegemee utapona. Ndio hiyo tunasema kama suicide operation. Huyu mwenyewe wewe unaenda kumlenga rais, hiyo ni suicide operation. Na by the way, hata kumfikia utajuaje alipo? Okay fine, wanajua labda kuna event hii, unawezaje kufika mpaka huko? Ulinzi, wewe mtu mmoja kweli uweze ku break down bila plan bila nini? Ndo kama hivyo wanavyotetea kwamba hamna, he is sick, hayuko sawa, anaumwa, lakini Unaangalia sasa faida inayopatikana kutokana na haya matukio. Bwana Donald Trump anasema yeye kwamba analengwa yeye kwa sababu he is a tough one, yeye ni mkubwa. Wanaolengwa siku zote ni watu ambao wana mafanikio, na tunajua Henry kaongelea mifano ya watu ambao wamelengwa katika historia. Wapo ambao wamelengwa, mtu kama Fidel Castro anajulikana, alilengwa zaidi ya mara 600, CIA wenyewe wakiwa ni miongoni wa waliomlenga kuweza kumuassassinate kwa matukio mbalimbali. Donald Trump ana mara tatu sasa, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Lakini huyu ambaye anafanya hivi, unajiuliza moja kwa moja anaenda kumpa boost zaidi kwa sababu malengo kama wameliandaa hili tukio ni moja kwa moja na kuhakikisha anapata huruma ya watu kama Henry alivyosema, kuboost approval rating ama tunasema kura zile za kukubalika, kwa sababu idadi ya kukubalika imepungua sana. Kwa nini imepungua? Kutokana na hali za kiuchumi. Wengi wanaona, wapiga kura wengi wanaona wamesalitiwa. Kuna wale wa MAGA, Make America Great Again, lakini wanaona sasa hivi ni Make Israel Great Again. Wanaona kwamba hapana, this is not America first, hii ni Israel first, na upinzani umekuwa mkubwa sana. Lakini pia kuhamisha, ndio hiyo tactical diversion method, kuondoa watu kutoka kwenye kuongelea vita vinaendeleaje, hali ya kivita ambavyo namna imekuwa ipo Iran, namna ambavyo labda anakataa majadiliano yale na propaganda warfare, namna Iran ambavyo na yeye amekopa anajaribu kujibu hizo propaganda na nini. Ndio maana mpaka watu wakasema kwamba wanasubiria Lego video, yani Lego video wa Iran na wenyewe lazima watengeneze Lego video kujibu kile ambacho yani kuliandaa lile tukio kama kulidhihaki na ni kama counter propaganda. Kwa hiyo mimi maoni yangu mimi naweza nikasema, mimi siwezi nikaenda direct kusema ni kupigia mstari, lakini kwa asilimia kubwa kilichotokea sasa hivi kinafikirisha sana, kinafikirisha sana, hasa kwa sisi wachambuzi, hasa kwa sisi ambao tumekuwa tunafuatilia haya masuala ya siasa hizi za kimataifa. Unaangalia namna muda tukio lilipotokea, mazingira ya tukio lilipotokea, na nani anayefaidika zaidi na tukio. Unaona kabisa kwamba tukio linakuwa ni la manufaa zaidi kwa upande wa Donald Trump kulikoni hasara ambazo zimejitokeza na namna tukio ambavyo lilivyofanyika inatia maswali mengi, inafikirisha sana, na mwisho wa siku unaishia tu kustaajabu ya Musa.